Naam, asalamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum Zanzibar, asalamu alaikum Afrika na dunia nzima inayotutazama sisi kama B24 Online TV. Na kwa sababu tumeingia rasmi maeneo ya Pemba, hatuna budi kwenda visiwa kwa visiwa, na kwa mujibu wa wenyeji wetu wametuambia kuwa Pemba kama Pemba kuna visiwa vitano, takriban visiwa vitano, na mpaka sasa hivi leo tunakanyaga kisiwa cha Kojani, kisiwa rasmi cha Kojani tunakikanyaga siku ya leo katika ziara ya Sheikh Sabas El Kubra, mwamba wa miambani huyu ambaye ametokea kutikisa dunia nzima na Afrika yote hii, anatikisa sana mwamba wa miambani. Leo tutakanyaga naye rasmi katika kisiwa cha Kojani. Kumbukwe kuwa wiki moja iliyopita tulikanyaga pale katika kisiwa cha Fundo, pale tulikanyaga na mambo makubwa sana aliyofanya pale katika kisiwa cha Fundo, lakini leo tuna furaha kubwa sana kukanyaga kisiwa cha Kojani. Leo rasmi tupo hapa bandarini. Bandari hii ndo bandari rasmi kabisa kwa watu wanaokaa Kojani, kwa watu wanaoelekea maeneo ya Kojani, na ndio maana unaona watu wanapeleka mizigo, watu wanapeleka vitu tofauti vingi sana maeneo ya Kojani, na sisi tumeamua tupeleke faida ya Qur'an tukufu, faida ya inaitwa Ajabu Qur'an, ambao Sheikh Sabas El Kubra ametokea kuacha sehemu tofauti tofauti ambazo huko amekuwa akiwa anapita maeneo tofauti tofauti alikuwa anapita. Na wiki moja iliyopita tulikuwa pale maeneo ya Fundo. Leo tunakanyaga rasmi eneo la Kojani, ziara rasmi kabisa ya Sheikh Sabas El Kubra, mwamba wa miambani. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini nyuma kamera alikuwa ndugu yangu kabisa Official B, tukiwa katika safari ya majini tunaelekea Kojani, kisiwa cha Kojani. Mara ya kwanza leo tunakanyaga Kojani, itakuwa furaha yangu sana nikiwa nashuka pale Kojani. Sheikh Sabas El Kubra anakwenda kuachia watu faida mbalimbali pale maeneo ya Kojani. Asante, tuendelee kuangalia, tuendelee kushare, tuendelee kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya B24 Online TV pamoja na Sabas TV. Wabillahi tawfiq.
Naam, kama unavyoona hicho ndo chombo ambacho tunachoelekea nacho maeneo ya Kojani kule, na Sheikh Sabas AL_KUBRA tayari ameshaingia kwenye chombo hicho ambacho kwa watu wa huku, watu wa visiwani wanakiita fiber, jina la fiber, jina kubwa sana. Na Sheikh Sabas AL_KUBRA atakuwa kisiwa chake cha pili kama nitakuwa, lakini yeye mwenyewe atatueleza baadaye kidogo, atatueleza kwamba hichi ni kisiwa chake cha ngapi na anajisikiaje kufika maeneo ya Kojani, kisiwa chake cha ngapi, na atatuelezea viwili vitatu kuhusiana na hali ya visiwa kutokana na tayari ashakuwa mwenyeji na ashakanyaga kisiwa cha Fundo, leo anakanyaga kisiwa kingine tena cha Kojani. Bwana, hatari sana. Hii ni ziara ya Sheikh Sabas AL_KUBRA kuelekea maeneo hayo ya Kojani ambapo tunaelekea sasa hivi, ndio safari rasmi inaanza. Naam, asalamu alaikum, asalamu alaikum mtazamaji wetu wa B24 Online TV, na hapa tupo katika ziara rasmi ya Sheikh Sabas AL_KUBRA, mwamba wa miambani, ambaye amekuja rasmi maeneo ya Pemba hapa. Tumekanyaga rasmi maeneo ya Pemba pale Februari 29, na leo hapa tunakwenda katika kisiwa cha pili, kisiwa cha Kojani. Kwa mujibu wa wenyeji wetu wametuambia leo tunaenda kisiwa cha Kojani. Tupo na moja ya wenyeji wetu hapa maeneo haya ya ndani ya maji, tupo katika barabara ya kuelekea hapo katika kisiwa cha Kojani. Asalamu alaikum kaka.
Alaikum salam warahmatullah.
Wewe ni mwenyeji wa huku maeneo ya Kojani na Pemba hii yote, tunakwenda takriban tutachukua muda gani ndani ya maji mpaka tunafika Kojani?
Ndio. Yaani hatuchukui muda mkubwa, kama dakika 10 hivi au dakika 5, nategemea na chombo usafiri wake kinavyokwenda. Maana ukiongeza spidi unachukua muda mfupi, ukienda mwendo wa taratibu kama hivi basi mpaka dakika 5 6 tunafikia.
Ndio. Sawa, dakika 5 6 unafikia. Wakati tumeenda Fundo tulikutana na wenyeji ambao wanategemea, yani kipato chao au uchumi wao mkubwa wanategemea zaidi kwenye maji, kwa maana kuna wavuvi.
Ndio uvuvi.
Huku tunapokwenda Kojani wenyeji wa pale wanategemea zaidi kitu gani? Uchumi wao umeelekea kwenye kitu gani?
Yaani ukitaja wavuvi kama hujamtaja Mkojani itakuwa bado hujakutana na wavuvi, kwa sababu Wakojani shughuli yao kuu ni uvuvi, ufugaji na ukulima, lakini asilimia kubwa imegawika katika uvuvi.
Ndio. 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 Ndio.
Mpaka wanawake hii shughuli ya kuvua wanafanya. Kwa maana ukitaka kupata wavuvi hasa ujue nini wavuvi wanahitaji, basi njoo Kojani, sababu ndio kwao kunakotoka wavuvi.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Lakini wakati tupo huko Dar es Salaam na sehemu mbalimbali za huko bara tulikuwa tunaambiwa kuwa Wakojani ni watu ambao wanaweza wakaongea Kiswahili na tusikielewe. Hili lina ukweli gani?
Lina ukweli, kwa sababu Wakojani kama Wakojani akiamua kuamua kuongea Kikojani chake, wewe hauwezi ukampata.
Ndio. Ndio.
Na kama tuchokoze mada, kuna mwanadada mmoja hapa tukimwambia kidogo, maana kwanza kuongea yeye anaweza kukwambia kutongoa.
Ndio. Kuongea ni kutongoa.
Umenielewa? Kwambia haya tutongoe, haya mkito, utajua wewe maana ya kutongoa.
Ndio, ndio. Umeniacha kidogo.
Sasa sasa ukiwapata wenyewe wakikwambia Kiswahili hasa cha Kojani, unaweza ukaondoka hauna chochote ulichokipata.
Ndio. Kabisa.
Ila mimi najitahidi kidogo ili tufahamiane mimi na wewe.
Kabisa kabisa. Hapo nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo ile kasumba inayosemekana ni kweli kwa Wakojani wanaweza kuongea Kiswahili ya.
Umeelewa? Yaani wanaweza akaongea humu kwenye chombo na wanakuongelea wewe, wala hutambui kama anakuongelea wewe.
Ndio. Da, hatari sana.
Kwa sababu karibu kama tuna kilugha cha kwetu.
Ndio.
Mimi mwenyewe huwa nasikia na mwenzie atasikia Mkojani, lakini atakuwa humsikii kama anasema nini, unamsikia tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanaweza kukaa wanawake watatu wanne hapa wanaongea, hapo kuna hizo watatu wanne wanaongea, boti mzima itakuwa kuna maongezi kama watu kama 10, na kila watu wanaongea ya kwao na wanasikiana.
Ndio. Ndio.
Mimi na yeye hatupati.
Ndio. Sasa tunaenda huku kwenye ziara ya Sheikh Sabas AL_KUBRA, shehe wa kimataifa, muhadhiri wa kimataifa kabisa huyu, dunia nzima inamtambua. Na yeye labda wewe unamwambiaje, unamshauri kitu gani katika yale mawaidha yake? Aongee Kiswahili cha kawaida watakielewa au kuna sintofahamu itapatikana, kuna misunderstanding itapatikana?
Yeye shekhe anaweza kuongea Kiswahili fasaha cha kawaida, inakuwa ni vizuri zaidi, maana unapokwenda kuongea kwa Waswahili, ongea Kiswahili ili wapate maana ulichokikusudia.
Anaongea Kiswahili cha fasaha. Ndio, ndio.
Akiongea Kiingereza hata mimi ataniacha, akiongea Kiarabu hata mimi ataniacha, lakini akija kwenye Kiswahili tutakuwa tunafahamiana inshallah sana vizuri.
Hata wewe atakuacha. Kiswahili mtakuwa mnafahamiana. Basi inshallah. Nimezungumza naye lakini bahati mbaya sijakuuliza jina lako kwa faida ya watazamaji.
Kwa jina mimi naitwa Hamadi Masudi Hassan Haji.
Masudi Hassan Ali.
Hamadi Masudi Hassan Haji.
Hamadi Masudi Hassan Haji ni mwenyeji wa Pemba hii.
Haji mwenyeji wa Kojani hasa.
Kojani hasa.
Ukimtaja mtoto wa jamaa Hamadi Masudi, basi kwanza atakuleta kwangu, kwa sababu anayefuata atakuwa ni mdogo wangu. Kwanza utaletwa, maana ndio natambulika zaidi mie.
Okay. Kwenye shughuli hizi za kwenye maji una muda gani?
Hizi shughuli hizi za kivuko, yani mimi muda, yani kuna kipindi hapa ilikuwa tunavusha taki ya senti 5. Senti 5 unaikumbuka?
Senti 5.
Ushawahi kuitumia? Kwa jina jingine la Kiswahili inaitwa pesa mbili.
Hapana.
Sasa mimi nimevusha hapa taki ya senti 5.
No.
Pesa mbili, mpaka tukaja pesa 4, mpaka tukaja pesa 6, mpaka pesa 8, mpaka nusu shilingi, mpaka shilingi.
Ndio.
Ni mzoefu wa hii shughuli hapa.
Ni mzoefu wa shughuli. Na usiku huwa mna watu wanavuka.
Usiku kama tutapanga mimi na wewe nikulete, nitakuleta, lakini kama itakuwa ni safari za kawaida, ikifika 12:30 kwa muda kama huu tena unakuta safari inaanza kukatika.
Wanasema sokwe mzee amekwepa mishare mingi sana. Changamoto sasa tangu miaka hiyo ya senti 5 na mpaka sasa hivi, changamoto ambayo ulishakutana nayo labda ni
Changamoto jamaa yangu ni kubwa sana, hasa ukizingatia katika masuala yetu ya kiimani, kwa sababu unaweza ukawapikiza abiria hapa 10, 15, 20 mpaka 40, wakafikia wengine wanashuka, hawajakupa taarifa kule kwamba naoza mimi sina hela, anakuja kupa taarifa hiyo, wewe ushafika kule, wewe ufanye nini?
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa kweli kama manahodha hii huwa hatuipendi sana, tunajitahidi kustahimili kulingana na hali zetu, lakini tulikuwa tunapendelea kwamba mtu atuambie mapema, nahodha mimi nataka nipande kwenye chombo chako, sina nauli, nitizame ridhaa yangu sasa nipate sadaka kupitia kwake.
Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kama mtalalamika hakunilipa itakuwa nini sasa?
Ndio.
Pesa mshakosa na sadaka mshakosa.
Haya, hatari sana. Ndio, hatari sana. Hizo ndo changamoto wanazokutana nazo manahodha wa maeneo haya ya Kojani. Hapa naona ndo tunaingia maeneo ya Kojani mwenyeji.
Ndio Kojani, bandari ya Kojani.
Ndio, tupate mawili matatu kutoka kwa Sheikh Sabas El Kubra mwenyewe. Hapa tunaingia Kojani, tunaingia rasmi maeneo ya Kojani, na hiyo unayoiona ndo Kojani, ndo Kojani yenyewe zaidi. Sasa hiyo ndo unayoiona mtazamaji wetu wa B24 Online TV, ni ndo Kojani yenyewe inavyoonekana hivyo. Na sisi leo tuna furaha kubwa sana kwa maana kwa mara ya kwanza tunaingia rasmi katika visiwa vya Kojani. Sheikh Sabas El Kubra, uko tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaiona Kojani lakini?
Naiona na nilikuwa na hamu nayo sana.
Sawa, unaizungumziaje na leo ikiwa kisiwa cha pili kama nitakuwa sijakosea kukanyaga wewe kama Sheikh Sabas El Kubra, unaizungumziaje Kojani?
Kwa kweli nimefurahi sana sababu kwanza ni kimekuwa kimepata umaarufu hichi kisiwa kwa yule bwana yule anaitwa Mkojani. Amekipa maarufu zaidi. Sasa ulikuwa tunasikia sikia tu, lakini leo mashallah Mungu amejalia tumekanyaga ardhi hii.
Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kheri kubwa. Kitu ninachopenda ni kwamba watu wake wanaashiri kuwa na ukarimu mkubwa, na ndio sifa ya Pemba.
Ndio. Ndio.
Kila tunapokwenda tunaona ukarimu mkubwa kwa watu kuweza kupokea.
Ndio.
Chombo kimetua sehemu hapa, tunajitahidi kushuka.
Ndio.
Usinisemeshe sana. Niwache kwanza nishuke.
Utakosa ladha.
Usinisemeshe sana.
Basi sawa, mtazamaji unayetazama sasa hivi, tupo kisiwa cha Kojani na katika moja ya wenyeji wetu Maalimu Yahya alishawahi kutuambia kuwa Pemba ina visiwa vitano na hichi ni kisiwa cha pili kukanyaga sisi kama wageni kutokea huku ambapo tulipotokea.
Sita.
Kisiwa cha pili kukanyaga, tunaambiwa ni visiwa sita, ni vitano, nilikosea kidogo, kumradhi mtazamaji wetu, lakini ni visiwa sita. Tunaambiwa hapa Kojani, hapa maeneo ya Pemba kuna visiwa sita, na leo sisi tumekanyaga kisiwa cha pili maeneo haya ya Pemba. Kisiwa cha pili tunakanyaga hapa, na huyo unayemwona hapo ndo Sheikh Sabas El Kubra ambaye ameingia rasmi, ameingia kwa mara ya kwanza maeneo haya ya visiwa vya Kojani, na leo tutaangalia anawapa faida gani watu wa maeneo haya na wenyeji wa maeneo haya ya visiwa vya Kojani.
Faida. Wallahi kheri sana. Kheri sana.
Ni kisiwa cha pili kukanyaga maeneo haya ya Pemba rasmi kabisa. Kisiwa cha kwanza tulikanyaga pale maeneo ya
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru kwa kutoka Chake Chake sasa hivi Chenjani njia ya Pujini, na tukiwa tumetembelea sehemu ya Kojani, na ikiwa sasa hivi hapa sisi tumeshavuka na tumeshaingia katika kisiwa cha Kojani. Kwa hiyo kwanza wenyeji wetu wako tayari kwa ajili ya kutupokea. Kwa hiyo sisi pia tumeridhika kupokewa kutokana na ugeni huu ambao umekuja wa Sheikh Sabas al-Kubra. Kwa hiyo leo hii tunaingia Kojani, na ikiwa tunaingia Kojani wenyeji wetu wako tayari. Kwa hiyo inshallah tuwasili kwa ajili ya wenyeji wetu inshallah. Twende kwa wenyeji wetu. Alhamdulillah. Nashukuru basi. Khair khair, naam.
Naam, hapo ni.